Hello.
Amen.
Hello.
Amen.
Hello.
Amen.
Sasa muulize jirani yako, moyoni mwako kuna njia ngapi na barabara ngapi?
Ask your neighbor, how many roads are in your heart?
Yaani kuna mtu uko hapa lakini kuna gari zinatembea
There are people you're here, but there are cars moving in your heart.
ndani ya moyo.
In your heart.
Unaiona hiyo imeenda, unairudisha, unasema lazima niwe nayo hii.
You see there, and you return it. You say, I must have this.
Unayo habari mwizi anapoiba,
Do you have this information in the thief steals?
kabla anapofika kuiba kwako,
When he comes to steal to you,
moyoni mwake alishaiba na akabomoa tayari na akaiba na akarudi nyumbani kwake, alafu ndio anaenda kuiba.
in his heart already steal, and he went back to his house, and then he goes and steal.
Unafikiri kwa nini mtu anapotamani jambo akilipata anafurahia?
Why do you think when somebody desires for something, when they get it, they get delighted?
Kwa sababu anakuwa tayari amelichukua moyoni kabla hajalichukua.
Because they've already taken it in their hearts before they have it.
Ndio maana katika maandiko, lolote muombalo aminini ya kuwa mmekwisha lipokea.
That's why in the scriptures, anything you ask, believe that you have already received it.
Sikiliza, anasema amini lolote muombalo,
Say, believe whichever you ask,
mkaamini ya kwamba mmelipokea,
and believe that you have received it.
huku nje linakuwa lenu tayari.
Out here, it's already yours.
Amen. Yes.
Jua jinsi ya kucheza na moyo wako kwenye madhabahu.
Know how to play with your heart.
Mungu hapa tulipo hakuangalii wewe, anaangalia moyo wako.
God, where we are, is not looking at you. He's looking at your heart.
Hapa tulipo hasikilizi mdomo wako, anasikiliza moyo wako.
Where we are, He's not listening to your mouth. He listens to your heart.
Sasa kama Mungu anakuangalia wewe, anaangalia moyo wako, anasikiliza moyo wako, anza kujifunza kuweka sawa moyo wako.
Now, if God looks at you, He looks at your heart and listens to your heart, begin to learn
Amen.
to put right your heart.
Unafikiri kwa nini mtu anasema maombi ni mazito?
You think why somebody says prayers are hard?
Kwamba siku hizi maombi ni mazito, kuna roho za uzito.
That nowadays prayers are hard. There are spirits of heaviness.
Hakuna cha roho za uzito.
There's no spirit of heaviness.
Ni moyo wako umebeba mambo mangapi?
It's your heart have carried how many things.
Saa ile unaingia kwenye chumba cha maombi, Yesu akasema, uombapo usiwe kama mnafiki wanaopiga kelele, bali fungua mlango, ingia ndani ya mlango wako, ndani ya chumba chako cha ndani, alafu funga milango na madirisha, kisha omba kwa Baba yako aonaye sirini,
The moment you enter into the room of prayer, Jesus said, when you pray, do not be like a hypocrite, those who are screaming, but open the door, enter in your inner room, and then close the windows and the door, and start praying to your Heavenly Father who sees in secret, and He will answer you.
naye atakujibu. Watu wengi wanaomba nje,
Many people pray outside.
watu wengi wanaimba nje, watu wengi wanafanya maombi nje
Many people sing outside. Many people, they are praying outside, and the doors are open.
na milango iko wazi. Na wengine hawaombi nje, wanaingia ndani na milango iko wazi.
And others are not praying outside. They enter inside, and the doors are open.
Mwambie jirani yako, hebu tufanye zoezi hapa hapa.
Let us do an exercise right here.
Mwambie sasa tuingie ndani, kila mtu ingia kwako na ingia kwangu.
Now let us enter in you, and I'm entering in me.
Alafu tulia.
And then settle.
Uone watu wanaokusemesha bila kukusemesha. Tulia tu. Hapo hapo palipotulia kuna watu wanatoka na kurudi. Tulia ndani yako, tulia ndani yako kwenye moyo wako. Kataa wazo lisitoke. Wala lisije hata kwangu. Nimwangalie Mungu. Niongee na Mungu. Uone jinsi mawazo yanavyopambana kutaka kutoka. Kuna watu mawazo yanapambana kubomoa ukuta yatoke. Funga madirisha hayo. Funga milango hiyo. Ay. Ukikaa hivyo kuna badiliko utaanza kuliona. Na unaanza kuona wepesi wa kuwa mbele za Mungu. Lakini moyo wako ukifunguka unajikuta unatoka.
Pambana kurudi alafu unatoka. Unapambana kurudi alafu unatoka. Unapambana kurudi ndani unatoka. Amen. Nisikilize. Funguka sasa niangalie.